E Bwana, e Bwana, utuhurumie, utuhurumie. E Bwana, e Bwana. Inabidi nifanye remix ya wimbo. Wanaopiga wako wapi? Utuhurumie Bwana, utuhurumie. E Bwana, e Bwana, utuhurumie. Sasa aibu hivyo sasa. Aibu hivyo. Unaimba utuhurumie Bwana. Ah, nimeimba vizuri. E Bwana, e Bwana, utuhurumie. Utuhurumie Bwana. E Bwana, e Bwana. Anakuja pale. Utuhurumie Bwana. Utuhurumie. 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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyimbo nzuri.
Yes.
Lakini zikiimbwa na mtu mwenye upako.
Oh yes.
Bwana lazima akuhurumie.
Amen.
Utuhurumie Bwana, utuhurumie. E Bwana, e Bwana, utuhurumie, utuhurumie Bwana. E Bwana, e Bwana, utuhurumie, utuhurumie. E Bwana, e Bwana, utuhurumie. Kutoka hapo. Kaeni chini. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote.
Pigieni Bwana Mungu wenu, shangilieni kwa vigelegele.
Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Shukuruni Bwana Mungu wenu.
Shangilieni kwa vigelegele.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Mbona mnakuwa mna wivu? Mbona mnakuwa na wivu vijana wangu? Mbona mnakuwa mna wivu? Eh? Mbona mnakuwa mna wivu?
Nimewakumbusha enzi za mwalimu.
Mbona mna wivu? Tulieni.
Uje Roho Mtakatifu, shusha mapaji, kweli tuwe imara.
Acheni kuwa na roho mbaya.
Uje Roho Mtakatifu, shusha mapaji. Tulia nipige mimi mwenyewe. Uje Roho.
Mpya, sio imara kwenye wokovu.
Oh yes.
Muislamu aliyopo hapa aliyekuwa wa swala tano msikitini ni imara leo kwenye wokovu.
Yes. Ndio. Oh yes.
Lakini wale ambao wanasubiri maulidi na Idul Fitri wala hamna kitu. Ndio hao hao wanakuja kanisani saa 6. Ndio hao wakiwa kwenye sendo kama kwenye harusi mpaka saa 8 za usiku hawajawahi kulalamika kwa sababu kuna msosi, kuna harufu ya msosi. Lakini kanisani shuhuda zimekuwa nyingi leo sana. Nilikuwa nawasikia. Nilikuwa nawasikia. Hasa wakati James alikuwa anashuhudia, akasema amaliza aje haraka. Nilikuwa nawasikia. Kanisani ni mahali pa kumtukuza Bwana.
Oh yes.
Na tunatakiwa tumtukuze Bwana bila kuangalia saa zetu.
Amen. Oh yes.
Listen. Hivi unajua kuna mtu alikufa kwa ajali, lakini alikuwa anasema nitawahi Iringa. Nitawahi Iringa mpaka saa 2, saa 3 au saa 4 nitakuwa nimeshafika wapi? Iringa. Lakini saa 1 kasoro akafa. Cheni mambo yenu nyie. Listen. God is everything in your life.
Oh yes. Amen.
Hicho unachokikimbilia, hicho unachokifuata, kuna siku hakitaweza kukusaidia.
Oh yes. Yes. Ndio.
Hivi unajua kuna watu wanatoka kwenye kikao cha Mungu. Sema kikao cha Mungu.
Kikao cha Mungu.
Wanaenda kwenye vikao vya wanadamu vya kujadili dawa za lishe. Can you imagine? Dawa za lishe. Virutubisho. Eti hii maisha, unajua fursa, fursa. Kwa taarifa yako, kule ndio shetani amejificha mle. Na karibia utakuwa Freemason.
Yes.
Huwa wanakudanga kidogo kidogo. Hapo anakuambia empty your glass. Anakuambia wanaanza kufundisha empty your glass. Alafu we mwaga glasi chako, au sisi tutaanza kukujazia vitu kwenye hiyo glass. Simwagi. Simwagi, simwagi, nipe na cha kwako nitumie.
Amen.
Unafanya nini? Ndio maana kuna watu wengine wakifukuzwa kazi wana paralyze. Lakini mwingine anafunza sema asante Yesu, niko mishemishe sasa ndio kimeeleweka. Kuna mtu mwingine akaambia njoo chukua barua yako ya kuachia sasa. Naambia bosi, hujamaliza, hebu fanya haraka bwana. Fanya haraka, naona nazidi kupoteza muda. Kwa sababu samesha nifuza kazi naongelea vizuri. Mwambie fanya haraka bosi, unipe barua hiyo. Nipe barua mimi niendelee na mambo yangu mengine. Unanipotezea muda. Bosi umeandika kweli? Bosi kweli umeandika? Sorry, siwatukani ila nawaamsha akili iliyo. Sasa sikiliza, kuna tofauti kuwa na akili ya maisha afu akili ya darasani. Sasa akili ya darasani tofauti na akili ya kwenye maisha. Sasa mimi hapa naiamsha ile akili original, sio akili ya kwenye vitabu.
Amen. Oh yes. Amen.
Asipiga makofi kama Dr. Lina. Listen.